Tupo E-FM kwenye uzinduzi wa kipindi kipya cha Raha za Uswahilini. Uswahili umeletwa muda wa mchana, sio kawaida bana, tulizoea kuona singeli ikifanyiwa kipindi usiku. Sasa hivi umeileta kwenye kipindi cha biashara, na leo tuko na Samio Love, mmoja kati ya waasisi ambao wamecommercialize singeli kutoka mtaani mpaka kuingia kwenye mainstream. Mambo vipi mzee wangu?
Shosho kinaambia mwanangu.
Fresh, uko poa?
Kama kawaida.
Okay, fine. Leo tumezindua Raha za Uswahilini. Kulikuwa kuna uhondo katika kipindi hiki muda huu, sawa. Nini ambacho kimeshawishi, lakini pia utofauti ambao upo kwenye Raha za Uswahilini?
Kwanza swala la kipindi kutoka usiku kuja mchana zaidi wanajua viongozi management, kwa sababu wao ndo ambao wanajua nini kianze, nini kiwepo, nini kisiwepo. Lakini kikubwa mimi binafsi kwa tafsiri yangu, kitendo cha kutolewa kipindi chetu cha Singeli usiku kuletwa mchana, naona ni mafanikio ambayo yamepatikana kwa ukubwa katika kipindi cha muda mfupi kwenye muziki huu wa Singeli, kwa sababu redio imeanza 2014 13 pale ilivyoanza ndo ikaanza kupiga Singeli. Wakati E-FM inaanza wanaanza kupiga Singeli, hakukuwa na redio nyingine da wala mkoani ambayo inapiga Singeli. Kwa hiyo kuanzia pale namna ambavyo E-FM ilikuwa ina promote muziki kwa ukubwa, ndio ikafanya redio nyingine na watu wengine waanze kusupport muziki kwa ukubwa. Kwa hiyo kadri ambavyo siku tunazidi kwenda ndio muziki unazidi kukua, yani vitu vinazidi kuwa vikubwa kwenye muziki. Sasa hivi ukisikia hata matangazo ya mabenki, matangazo ya mitandao ya simu, matangazo yao kwenye radio wanayopiga ni muziki wa Singeli. Ukiona matamasha makubwa yote wanapiga Singeli. Kwa hiyo nadhani demand imekuwa kubwa, ndio maana ofisi ikaona itoe muziki usiku ikaleta mchana. Yeah.
Sawa, hii inaashiria nini kwenu nyinyi mkiwa kama watu ambao mlipambania muziki wa singeli toka mtaani mpaka kuja kwenye mainstream?
Tunafanya kazi na kazi imekubalika. Yaani tumefanikiwa lengo. Mimi nakumbuka kipindi tunaanza anza pale ilikuwa hata ukisoma message, yani kuna watu mwingine anatuma message, makelele gani? Yaani unajua, yani ilikuwa unapata comment fulani negative kweli kweli, yani kiasi ambacho yani kesho utamani tena yani. Sisi tulikuwa kipindi chetu kipindi tunafanya mwanzoni tulikuwa tunaruhusu simu, ikabidi tuache kwa sababu watu walikuwa wengine wakipiga simu wanaongea vitu yani tofauti kabisa. Lakini baadaye tukaenda tukaenda tukaenda, naona watu wakaanza kuelewa sasa, wakasema hawa jamaa kuna kitu wanakifanya na kitu kizuri, wakatupa nafasi, wakatusikiliza. Ndio hivyo unavyoona. Chochote unachokiona kwenye mziki wa Singeli sasa hivi, wasanii, mziki wenyewe aina, yani si ndio tumeitengeneza. Si wakati tunaanza kupiga mziki wa Singeli kwenye radio, hakukuwa na mziki unaitwa Ladha ambao ndio ilikuwa zao la kina Dulla Makabila, kina Meja Kunta. Hakukuwepo. Kwa maana yake wakati mziki tunaanza kupiga kwenye redio, hakukuwa na Meja Kunta, hakukuwa na Dulla Makabila. Kulikuwa na Msaga Sumu tu ambaye alikuwa anaimba aina yake, hata jina ilikuwa aina. Lakini tulivyokuja sisi na kipindi chetu cha redio, tukawa tuna matamanio, tukasema mbona hapa kuna kwenye Bongo Flava wana R&B, wana hip hop, wana nini, kwa nini na sisi tusiweke vitu vyetu, yani tusicategorize muziki wetu, yani uwe na vitu tofauti tofauti. Ndio tukaja tukaweka Ladha, tukaja tukaweka Singeli Michano. Kwa wale wasanii wanaokimbia wale kina Sholo Mwamba tunasema wanaimba Singeli Michano. Hawa kina Meja wanaolainisha tunasema wanaimba Ladha. So unanielewa vizuri. Kwa hiyo hivyo, na uzuri muziki wenyewe umetokea mtaani 100%, kwa sababu hata hilo Singeli lenyewe unaosikia, hilo Singeli ni jina la mtu ujue, watu hawajuagi tu. Singeli ni jina la mtu.
Jina nani wewe?
Kuna dancer alikuwa anaitwa Kisingeli, yuko nadhani yuko Tandale, anaitwa Kisingeli. Kwa hiyo sababu ya muziki kuitwa Kisingeli ilikuwa kila wasanii wanapoenda kwenye event mtaani walikuwa wanamtumia ule dancer. Unaona eh? Kwa hiyo labda Msaga Sumu akiwa kwenye show hivi anaimba, alikuwa anaimba Kisingeli cheza, Kisingeli ruka, Kisingeli cheza. Kwa hiyo watu wakasema wanaona Kisingeli chao, Kisingeli chao, ndo muziki ukawa unaitwa Singeli. Lakini yupo anaitwa Kisingeli hivyo hivyo ndo jina lake.
Kumbe mwamba yupo kabisa, anaitwa Singeli.
Yuko Tandale. Yupo kabisa. Tushafanya naye interview sana tu. Kwa hiyo Singeli imetokana na hyping, unajua. Yaani hilo jina la Kisingeli imetokana na hyping. Kwa hiyo Kisingeli cheza, Kisingeli ruka, ndio ikaleta jina la Kisingeli, lakini huyo ni dancer. Lakini mziki wenyewe ulikuwa ni haujulikani unaitwa jina gani. Inawezekana leo hii labda ungekuwa unaitwa Lick Media mziki au Sam Misago. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo hata chanzo cha kuitwa huo mziki ilikuwa ni hicho.
Okay. Sawa bwana, kwa sifahamu hilo bwana kwamba Singeli imetokana na jina la mtu.
Ni dancer yupo kabisa, ni mwana.
Anapewa maua yake lakini akiwa hai.
Kiukweli maua ana. Hilo nisiwe muongo. Unajua sisi inawezekana baadaye huko labda mtu kashafariki ama na matatizo makubwa ndio akaja kusema, lakini sisi kwa sababu ndo wadau kama hivi, mimi nisingesema maana yake wewe usingejua, lakini mchizi yupo na yupo ndo jina lake kabisa, anaitwa Kisingeli. Tunakutana naye hata kwenye matamasha yetu haya ambao unayonaga si nini, anakuaga anacheza, yupo.
Basi sawa, sisi kama Rick Media tutamtafuta pia. Nimeona orodha ya watu ambao kunao, kuna Dr. Kumbuka, lakini pia tutambulishie pia watangazaji wenzako ambao mtakuwepo kwenye kipindi hiki.
Ya, kwenye kipindi nipo mimi Samio Love wa kienyeji, yuko Fido, sisi tulikuwa tunafanya kwenye genge, yuko MC Mama Tariq alikuwepo kwenye uondo kama kawaida. Kumbuka watu wote wanamfahamu. Huyu Autorun ndo DJ wetu ambaye tulikuwa tunapiga naye kwenye genge kule usiku, kwa hiyo tumeshuka mchana. Ni mabadiliko madogo tu ambayo naamini tupeni wiki mbili tu. Hii nchi itasimama kwa sababu tuna content ya kutosha. Yeah.
Sawa, muda ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Saa 6 mchana mpaka saa 9. Yeah.
Lini mpaka lini?
Jumatatu mpaka Ijumaa.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Pamoja pamoja. Karibuni sana.
Hapa tuko na moja kati ya watangazaji katika ile orodha ya wasanii au watangazaji ambao wanakitengeneza kuhakikisha kwamba kipindi kinaenda poa kabisa. Anaitwa MC Mama Tariq. Kuna mengi ndio kuzungumza naye hapa. Mambo
Mi niko poa, niko salama kabisa.
salama kabisa. Okay, Mama Tariq, umetoka kwenye kipindi cha jioni kile Uhondo, si ndio?
Uhondo. Uhondo ilikuwa ni saa 6 mpaka saa 9.
Saa 6. Okay, sasa hivi kipindi kimerudi mchana. Sawa, kipindi cha Singeli kutoka usiku kimekuja mchana.
Mimi nilikuwa kwenye uhondo. Wasingeli ni kati ya Fido na Samio.
Yes, namaanisha kwamba kipindi chenyewe kilikuwa usiku, sasa kimerudi kuwa mchana. Ukiwa kama mtangazaji, mdau wa media hii, ina picha gani? Kipindi cha Singeli kinatoka usiku kinakuja mchana, muda wa biashara zaidi.
Kwanza wadau mnaotuangalia, Uswahili hapa ndio kwao. Sisi ni Waswahili haswa. Ukizungumzia raha ya Uswahilini, kwanza ina watangazaji wote ambao wanajua nini maana ya Uswahili. Lakini hapa utapata ule udambwidambwi, mfano wakina mama wana mambo mengi mchana, raha zao zile utazipata kupitia mimi First Lady wa raha za Uswahilini. Lakini kwa nini niko mimi, yuko Kumbuka, yuko Samio Love, yuko Fido? Kwa sababu tunachanganya singeli, taarabu, mduara. Kwa hiyo kuna Uswahili ambao umechanganyika. Kwa hiyo tukisema raha za Uswahilini inabeba ile taswira nzima ya Uswahili hasa halisi, asilia. Kwa hiyo mambo mazuri, mambo matamu, hatuna mbambamba, utamu upo umejaa tele.
Wakina Fido bana watakuwa kama wanakumudu uko peke yako pale First Lady, afu wao wako wengi hawa.
Mimi sina shughuli ndogo, sina shughuli ndogo, watu wananijua. Nilikuwa naenda mtaani kwa ajili ya raha za Uswahilini na watu wanajua mambo yangu. Kwa hiyo wao wako watatu, mimi niko mmoja, nguvu yangu bado ni kubwa sana. Mwanamke ni mwanamke na ana nguvu na ana sauti pia. Lakini pia naenda kuwawakilisha wanawake wote. Kwa hiyo wala msinyongee kwa sababu niko peke yangu. Mimi natamba, mimi ndio mwanamke wa raha za Uswahilini na nawaambia ndio kwanza tunaanza. Sina shughuli ndogo.
Wanasema Uswahilini huko kwamba Singeli imekuja kuchukua mashabiki wa taarab,
Vyote vipo pamoja, vinaendana. Singeli ina nguvu yake.
lakini Singeli kama inaimeza taarab sasa, kwa sababu kuna theme fulani inafanana kidogo kuongea vitu vya Uswahilini kama taarab ilivyokuwa ina theme pia ya watu wa Uswahilini.
Aso kweli. Taarabu kwanza sasa hivi imerudi. Kama unafuatilia na unaangalia nyimbo nyingi mpya zipo, lakini sio taarabu tu peke yake, kuna miduara, viko vingi ambavyo tayari ni vipya. Kwa hiyo haiwezekani ukaniambia kwamba singeli itafunika taarabu. Tuko tunaviweka level moja na wote watapata raha zao. Watu wa singeli watapata, watu wa taarabu na mduara watapata. Cha muhimu tu ni kufuatilia raha za Uswahilini, na mimi ndo malkia wa raha za Uswahilini mwenyewe, MC Mama Tariq, First Lady wa raha za Uswahilini. Wasubiri. Raha za Uswahilini inanoga, ndo kwanza tumeizindua leo. Hapa bwana tutakula miguu ya kuku, vimoyo, sijui nini nini, vyote vinavyohusiana na mambo ya Uswahilini. Lakini mtaani wale waliokuwa wanalisikia jamvi uhondoni limehamia hapa raha za Uswahilini. Kwa hiyo nitapita mtaani kuwajuza inakuwaje, watu watarekodi mambo yao. Yale mambo sijui huyu kafumaniwa jana, huyu kaachika, ndio sehemu yake.
Okay. Mama Tariq, wewe mtoto wa Uswahilini bana, unajua Uswahili vizuri kabisa. Ina maana ukiachana mpenzi wako ndio hata marafiki nao waachane naye.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa na bwana, nikakutambulisha shoga yangu, huyu ndio bwana wangu. Msalimie, maliza. Leo tena nakuona uko na sijui kitambaa cheupe, na kuona naye sijui uko wapi. Unatafuta nini ndugu yangu? Unamtaka ayo kwako.
Mfano ikitokea kuna kesi ya watu nimeona ina trend sana sasa hivi mitandaoni kwamba hata nyinyi mmeizungumzia kupitia Raha za Uswahilini kwamba mimi niko na wewe sawa, alafu umenitambulisha kwa rafiki yako, mimi na wewe tumeachana tayari, unataka na mimi nisiwe na ukaribu hata rafiki yako ambaye ulinitambulisha kwangu, hii inakuwaje?
Unajua kuna utofauti ule urafiki wa kawaida alafu kuna ule urafiki wa kindani. Wewe ndugu yangu, watu wote wanakujua pambe yangu.
Sasa kama kuna mtu mimi nimeachana naye alikuwa boyfriend wangu au mpenzi wangu, mwache kama alivyo, msalimie tu, habari sasa hizi shemeji, malizana naye. Nisikukute naye tena umekaa naye, ulikuwa unanizunguka tangu mwanzo. Wewe hasidi, fisadi.
Kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani?
Mimi nitakaa mbali naye kwa sababu hautakuwa rafiki yangu tena. Nitajua ulikuwa unaning'ata na kunipuliza.
Wewe umeachana naye, umetutambulisha mwenyewe.
Unataka udugu na mimi hutaki?
Hatuna uhitaji wewe uendelee.
Udugu unataka uendelee usiendelee? Basi wewe msalimie sasa hizi, jamani nilikuwepo, maliza. Lakini sikukute tena sehemu unakaa naye ndo unakula naye, nitajua wewe ni hasidi, fisadi, kung'ata na kupuliza.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, asante. Nawapenda.
Raha za Uswahilini, tuko na moja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba raha zote za Uswahilini zinakufikia wewe kwenye masikio yako kupitia E-FM 93.7, anaitwa Fido. Yes, tunataka kuzungumza naye mawili matatu hapo. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi sana mzee wangu.
Uko poa bro?
Kila kitu safi kabisa.
Okay.
Naam.
Uswahili tunauleta redioni na muda wa biashara saa 6 fulani hivi, mlikuwa mmewekwa jioni kidogo pale usiku. Sasa hivi imeletwa mchana. Nataka niambie wewe ukiwa kama mdau mkubwa sana wa muziki wa Singeli hapa nchini Tanzania, hii inakupa picha gani kuhusiana na muziki wa Singeli na Uswahilini kwa ujumla?
Hii naona kwangu mimi imeenda kurahisisha katika vitu ambavyo nilikuwa nikivifikiria vitaenda kurahisisha mziki wetu na kuusogeza na kuufikisha. Kila siku tulikuwa tunaongea kuhusiana na mziki kwenda kimataifa na nini, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazorotesha kufika huko kwenye malengo ni kwa sababu pia kipindi kilikuwa katika muda wa usiku. Ingawa na usiku wake mziki ulipata nafasi kubwa. Hii inaonyesha mziki ni namna gani ni hitaji kwa Watanzania. Mziki ni demand kwa Waswahili, ndio maana mziki upata kupenya. Lakini kushuka mziki kutoka, kipindi kutoka muda wa usiku kuja muda wa mchana kutarahisisha kwanza, mziki utasogea, lakini pia nilikuwa nikitamani siku nyingi sana either vipindi vingine vingekuwa vinapiga 99% ya mziki wa Singeli, ingelikuwa inaweza kufanya mziki ufike mbali kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja ni kwamba watu wazima mziki bado ulikuwa kama hawajaukunjulia hivi. Na unajua katika safari ya mziki, kila mziki unakopita lazima utafika hatua fulani hivi. Kwanza unanasibishwa mziki na uhuni, ndio stage ya kwanza mziki yote mpya unaotoka. Lazima upitie kwenye phase ya uhuni, kwa sababu mtu anakuwa anasikia kitu kipya. Kwa hiyo kwanza kuamini unachokifanya, aina ya mashairi, na ukizingatia mziki wetu wa Singeli ni mziki fulani ambao ni wa watu wa chini, lakini pia watu fulani wa mtaani ambao wameutumia kama ajira yao. Kwa hiyo sio wote watakuwa na uwezo wa kuweza kuchagua nini cha kukifikisha kwa wakati, nini cha kukiacha. Kwa hiyo tulikuwa tuna wakati mgumu wa kuusafisha, mpaka sasa hivi mziki umefika sehemu umejipata. Sehemu moja tu ambayo tumebaki na imeenda kurahisishwa na kipindi kushuka chini, nikijazia hapo, hapa ni sehemu ambayo tutaenda kuwafanya wale ambao walikuwa wanaweza wakawa hawana hauamini huu muziki, wanaona kama ni muziki fulani wa kihuni na nini. Ni sehemu ya kwenda kuusafisha muziki zaidi na kuupeleka kwa wadau wakubwa. Kwa wadau wakubwa nikimaanisha hata wale ambao wawekezaji wakubwa, lakini pia hata cooperative companies waweze kufikiria kwamba huu muziki ni muziki, kumbe unaweza ukasikilizwa hata na kwa muda wote, kwa sababu umekuja muda wa chini. Muda wa usiku unaweza kuwa muda ambao mtu akasema sasa hivi usiku, kwa hiyo labda ndio maana umewekwa usiku kwa sababu sio muziki mzuri, umesogezwa hapa. Na nakumbuka muda mchana ni muda wa kibiashara kama ulivyosema. Kwa maana hiyo naamini muziki utafika mbali kimataifa, lakini pia kinyumbani.
Okay, sawa. Tuambie muda gani kipindi kitasikika?
Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 hapo unanipata. Mimi nitakuwa ndani na wanangu hapa, kumbuka hapa Samio Love pale Mama Tarik, tutahakikisha kwamba Uswahili tunauuza. Naongea hivyo nikijiamini kwamba ni muda wa mchana, muda ambao tunaenda kufanya poa, kwa sababu kwa jopo mimi ndio mtangazaji ambaye naifanya poa mchana. Sio mchana, mimi naifanya poa bongo sasa. Unanielewa? Kivipi? Unaweza kusema mbona takwimu hatuipati? Ukiniangalia na kitu tunachofanya, hamna mtu anaweza ka-click kwamba huyu ndio mtangazaji pendwa. Jopo linaongea, ukienda kuulizia jopo ukaulizia episodes, uulizie jopo la ndani, ukaulizia kwa lazima na pop up. Na pop up kwa sababu nyingi, kwa sababu nawafikishia Waswahili wanachokitaka. Mimi ndio ile icon ya Uswahili. Yaani nilikuwa nafanya kipindi cha reggae kabla ya kufanya muziki wa Singeli. Na nilikuwa naweza kusoma game. Mimi kuanzia kwenye Singeli, watu wanaweza kusema mjomba katoka kwenye Singeli. Mimi nilikuwa kwenye kipindi cha reggae, naingia hapa, nimeingia kwenye kipindi cha reggae. Sikuanza kabisa kwenye Singeli. Kwa hiyo nilivyoletewa shavu bwana, inabidi uingie kwenye kipindi cha reggae baada ya mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kipindi cha Singeli kutoka, ili nilichukua muda kidogo kujiuliza nafanya nini, Waswahili wanataka nini. Kwa hiyo kwa sababu natoka Uswahilini nikajua Waswahili wanataka A B C D. Ukinisikiza ninavyoongea hapa na unapoongea kwenye kipindi ni watu wawili tofauti. Unaweza kusema mbona jamaa kwenye kipindi anaongea sauti fulani na hapa anaongea sauti nyingine. Ili ni lazima ni study game, kwa sababu nilipokuwa naongea kwenye kipindi cha reggae ninavyotangaza nilikuwa naenda patwa kabisa, kwa sababu jamaa sio mbongo, ni Mjamaika. Nilipokuja kwenye kipindi cha Singeli nikaangalia jamaa wanataka nini na hichi kipindi cha Waswahili. Waswahili wanataka nini? Waswahili wana lugha yao. Tukaswitch tukafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo naamini Kipindi kiko sehemu sahihi, na ukizingatia tunakumbuka hapa tuna Samio, tuna wakali wengine, tuna Mama Tarik, naamini tutafika mbali. Naamini kipindi kinaenda kufanya makubwa.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Kwenye uzinduzi wa kipindi cha Raha za Uswahilini, tuko na bosi mwenyewe hapa ambaye yeye ndo ameipanga na kupangua kusema kwamba no, this time around acha Waswahili warudi kipindi cha mchana, watu wasikilizwe mtaani. Brother, unaweza kujitambulisha kidogo kwa Watanzania hapa pengine, maana watu wa behind muonekanagi sana.
Mi naitwa Dickson Ponela. Ni programs manager hapa E-FM. Kwa kifupi, toka E-FM inaanza, mimi naweza kusema mmoja kati ya waasisi wa radio E-FM. Yes.
Hongera sana bwana kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ukiangalia theme ya E-FM inazungumzia Waswahili zaidi, na leo hii tunazungumzia kipindi cha Raha za Uswahilini.
Ndio.
Theme yake ilikuwa inafanyika kipindi cha usiku, lakini sasa tunakiona ipo nyakati za mchana, muda wa biashara. Nataka nifahamu ukiwa kama program manager, nini ambacho ulikiona ukasema kwamba sasa hivi acha vijana hawa au Waswahili wasikike mchana?
Yeah, Waswahili ndio watu ambao radio nzima ni kama mlengo wake toka tunaianzisha. Ni kitu ambacho tumekuwa tunakifanya kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Hatukikipa uzito mkubwa sana kwa upande wa vipindi vya mchana. Tulikuwa tumepeleka sana usiku kipindi cha Genge, nadhani mnakifahamu, ambacho ndicho kilikuwa kimelenga moja kwa moja mambo ya Uswahilini. Mchana tulikuwa na kipindi cha Uhondo ambacho tulikipa nafasi pia ya kuingia Uswahilini, japo si kwa ukubwa sana. Lakini baada ya kukaa na kutafakari na kuona kwamba kuna kila sababu ya kuhakikisha kipindi hiki kinafika mbali zaidi, kwa sababu muda ambapo kilikuwepo ule muda wa usiku, kipindi cha Genge kilikuwa kinasikilizwa, lakini kulikuwa na aina fulani ya watu tunawakosa, pengine wapo wamechoka na ule muda, unafahamu wale wengi wanapenda kubaki kwenye TV majumbani kuangalia kinachoendelea. Sasa tukaona ni vizuri basi tukajaribu kuchukua kipindi cha Genge na kile ambacho kilikuwepo mchana cha Uhondo, tuchanganye, tuangalie kile kilichokuwa kinaenda usiku ni cha namna gani kilikuwa kinawafikia Waswahili, na hiki ambacho kilikuwa kinaenda mchana kwa kiasi gani kilikuwa kinafikia Waswahili, na tukichanganya kwa pamoja basi target yetu itakuwa imefika pale mahala tunapopahitaji. Hivyo tukajikuta tuna kila sababu ya kupeleka raha Uswahilini, na tukaona tuna kawaida pia kufanya event mbalimbali Uswahilini. Moja wapo ilikuwa inaitwa Raha za Uswahilini. Hii tukaona itakuwa vizuri sana tukitumia hili jina la Raha za Uswahilini, kwa sababu package nzima kwenye hiki kipindi ita base sana na mambo ya Uswahili. Kuna vitu unaweza ukaanza kuvisikia wiki hii ukaona kama vile kuna vitu either vimepungua, lakini na vipa muda. Kuna vitu ambavyo bado navipika ambavyo vitaendelea kuingia kwenye kipindi hiki hiki tumekianzisha, lakini kuna vitu bado havijakamilika. Lakini lengo la kipindi hiki ni kuwafikia Waswahili moja kwa moja tunaowalenga, kwa maana ya physically. Kutakuwa na wakati kipindi chetu kitaweza kutoka nje na kukutana nao, kuzungumza nao na kuelimishana mambo mengi kuhusiana na tabia ama utamaduni wa Waswahili.
Hakukuwa na ugumu wowote kufanya maamuzi ya kuvunja kipindi cha Uhondo?
Ugumu una kipindi kweli kilishaenda, ugumu ulikuwepo kwa namna moja au nyingine, lakini siku zote unapokuwa umeanzisha kitu hutakiwi kuwa mgumu kufanya mabadiliko au kufanya maamuzi. Mimi nimekuwa ni mtu wa maamuzi magumu sana kwenye E-FM toka nianze kwenye hii nafasi ya ukuu wa vipindi. Mimi ndiye niliyefanya maamuzi ya kubadilisha kipindi cha jioni na kumpeleka Dina kutoka mchana kumpeleka jioni, na kumtoa Oscar Oscar kwenye sehemu ya michezo kumpeleka pale jioni na kumchanganya na Mpoki pamoja na Roman Shirima. Ni jambo ambalo kidogo lilikuwa linastua wenzangu na kuona nini kinataka kufanyika. Nasema hapana, kuna jicho la tatu mimi nimeliona, pengine wengine hawajaliona. So mafanikio yameonekana kwenye kile kipindi cha jioni yalikuwa ya haraka sana. Na kwa hiki cha mchana ambacho nimekileta, na chenyewe nilikuja kuchungulia nyuma ambapo wengine hawaoni.
Nikasema kuna kitu mimi ninachokiona pengine wenzangu hamkioni, hebu tufanye hiki kwa baraka zenu, niacheni nitafanya mageuzi hapa mchana, na pengine watu wa jioni watafurahi zaidi, kwa sababu nilishusha kipindi cha mchana cha genge kuchanganya na hiki ambacho kilikuwa cha uhondo, alafu sports nikaitanua tena inarudi saa 3 usiku, ambapo kuanzia saa 3 mpaka saa 5 yenyewe itasikika pia, nikiwa nimeiongezea 1 hour ile esports ambayo zamani ilikuwepo. Lengo ni kwamba wale wa usiku sasa watu wa michezo wapate burudani za michezo, na hawa watu wa usiku ambao walikuwa wanapata genge sasa uswahili wao tuuhamishie mchana. Kwa hiyo uamuzi huu ni mgumu, lakini una mafanikio makubwa endapo tu tutaipa time haya mabadiliko.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya malegend kwenye tasnia hii tunapoizungumzia tasnia ya habari. Kumekuwa na hamahama ya watangazaji kutoka huku kuja huku kuja huku. Nataka nifahamu ukiwa kama program manager, huwa inaathiri kiasi gani pale mtangazaji anapohama, tayari mmeshamposition kwenye kipindi fulani, alafu mwisho wa siku mtangazaji anahama, wewe umeshamposition kwa na Samio Love kaa hapa, alafu Samio Love labda ndani ya muda fulani anavunja mkataba, labda nimepewa deal sehemu nyingine. Huwa inawa stress vipi nyinyi ma program manager? Lakini pia hii inaonyesha value ya watangazaji imekuwa sana, au treatment za media zimekuwa hafifu kwa watangazaji, hivyo wanahamahama kutafuta sehemu yenye wafadhali.
Ya, ina athari kubwa tu kwa kiasi fulani kuhama kwa watangazaji, hasa hao wenye majina. Kumekuwa na huu utaratibu hivi karibuni umetokea, na najua zaidi ni kwa sababu ya soko la kibiashara. Mara nyingi huwa lengo liko hapo, na sisi tumekuwa tunajipanga kwa jambo kama hilo. Unajua, unapokuwa umemuita mtu kuja kufanya kazi kwenye redio yako, kuna misingi ambayo umejiwekea ataikuta, na mara nyingi sisi huwa tunapenda kwenda na hii misingi. Lengo ni kwamba endapo itatokea tafrani kama hiyo, hii misingi ambayo tunayo hapa isiwe changamoto hasa kwa wale watakaobaki, au kama utafanya replacement basi atakuja kuikuta na kuendelea nayo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunasimamia sana misingi yetu ambayo hata kama itatokea kitu kama hicho tusipate changamoto nyingi sana pale tutakapokuwa tunataka tuendeleze vipindi vyetu. Kwa hiyo athari kwa watangazaji kutoka huwa inakuwepo, lakini kwa uzoefu na uwezo wetu tunajitahidi kukabili hali kama hizi.
Okay, sawa. La mwisho hili, legend wewe, mkurugenzi mwenyewe hapa Mr. Majizo ni mtu ambaye ulikuwa naye huko nyuma, naamini kwenye hasa za hapa na pale. Leo hii ni bosi wako, si ndio? Nataka nifahamu, vijana wengi imekuwa ni changamoto sana kwenye tuseme kwenye wakati maisha E-FM ina miaka mingi sasa hivi, na unasema kwamba ulikuwepo since E-FM inajengwa mpaka kufika hapa ilipofika leo hii.
Ndiyo.
Vijana wengi inakuwa changamoto sana ku maintain mahusiano na kijana mwenzake, hasa akiwa bosi wake, kwa sababu nyuma una historia ya kuwa marafiki, ya kuwa karibu. Ume maintain vipi ushikaji wako na Majei, labda way back au kufahamiana naye way back akiwa kama kijana mwenzako, leo hii unamuita boss kwenye taasisi, ume maintain vipi hii?
Yeah. Jibu inaweza nikalifanya rahisi, lakini pia nitakupa maelezo kidogo. Moja ni kuheshimiana tu. Unajua, unapotanguliza heshima kwa mkubwa na mdogo bila kujali lolote lile alilonalo mwenzako, aidha cheo, nafasi, pesa na kadhalika, basi ku maintain kitu kama hiki ni rahisi sana. Jay au Majizo kweli ni rafiki yangu, tuna zaidi ya miaka 20 au 25 inafika. Huenda watu hawafahamu Majei, mimi wakati tunaanza naye, yeye ndio wa kwanza kunifikisha sehemu ama kunisindikiza kwenda kumfuatilia mwanamke ambaye baadaye nilikuja kumuoa. Tunatoka mbali sana kiukweli. Kwa hiyo tuna historia kubwa ya maisha na Majei toka tu wakati huo tunatembea kwa miguu, tunajaribu kuongea barabarani usiku, tunaenda kutafuta sehemu ya mabasi, vituo vya madaladala. Bwana, ipo siku tutafika, tutaachana na haya mambo. Kwani ni watu tulikuwa tunaenda tunaishi kwa kupeana moyo sana. Sasa kwa sababu uzuri mwenzangu amekuwa ni mtu wa uthubutu sana. Kile ambacho namwambia hiki uwezi, yeye anakuambia wewe nipe muda. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kuthubutu na kuenda kwenye mafanikio kwa haraka haraka. Sasa tumekuwa ni watu wa kuwasiliana kwa kila hatua, kila jambo linapotokea tunawasiliana.
Tumejenga urafiki ambao unaweza kuwa sasa ni undugu. Majay akisikia tatizo nyumbani kwangu au popote pale linalohusu familia yangu, ni mtu ambaye atalichukulia very serious na ni mtu ambaye atajiuliza nini cha kufanya ili kulimaliza. Same to me. Takutolea mfano alfajiri leo, mimi bahati nzuri naishi naye jirani. Nyumba ya kwanza, ya pili ni ya kwake baada ya kwangu. Nimeamka alfajiri, mimi na wife tumesikia mshindo wa risasi kubwa tu puu. Tukashtuka wote, tukaanza kuulizana na wife, vipi, nini kinaendelea? Lakini kitu cha kwanza kilikuja kichwani, ni mcheki jamaa. Alfajiri leo. Bwana uko salama? Unaona? Basi baadaye ananiambia kwani kuna nini? Nikamwambia bwana kuna mshindo pengine kwako na nini? Nasema bwana wewe ndoto zako. Nikamwambia hapana. Nimesikia na tuliamka. Kwa hiyo akaniambia iko safi, tuko salama, hamna tatizo. Fresh. Kwa hiyo ni watu ambao ikitokea mambo ya hapa na pale tunakumbukana. So kwenye mambo ya kazi napo tumewekeana mipaka sana. Mimi Majay ndani ya ofisi hii huwezi amini, naweza nikakaa mwezi au miezi miwili sijaingia ofisini kwake, sijakaa labda nikamwambia hebu tukutane sehemu, lakini mimi niko busy na ofisi na kazi zangu na yeye yuko busy na kazi zake. Unakuta tunaishia kuongea au kwa simu au kama kuna jambo lolote ataniagiza. Kwa hiyo ni watu ambao tumewekeana mipaka, hiyo inaleta heshima na wakati mwingine mkajikuta mnaweza kusonga mbele kwa muda mrefu tu.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.